Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kufikishia mezani leo ni kuhusiana na wachezaji ambao wameweza kutemwa kunako klabu ya Simba Sports Club ambayo hivi sasa inashiriki Mapinduzi Cup ya mwaka 2024 kule visiwani Zanzibar. Mpaka sasa Simba imeweza kuisha kusajili wachezaji watatu ambao wanafahamika kwa majina ya Saleh Karabaka kutoka kule visiwani Zanzibar katika timu ya JKU, na kutoka kule Senegali wameweza kumchukua kiungo mkabaji, kiungo wa kimataifa anayefahamika kwa jina la Babacar Sarr. Naye pia ameweza kuonekana akicheza mechi moja katika Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar, ambapo Simba iliweza kuibuka na ushindi na kuweza kutinga hatua ya nusu fainali. Na mchezaji mwingine ambaye amesajiliwa kunako kikosi cha Wanalunyas ni Ladack Chasambi kutokea Mtibwa Sugar ya pale mkoani Morogoro. Simba imeweza kutangaza jumla ya wachezaji watano ambao wameweza kuondoka kambini kule visiwani Zanzibar wakiwa wameachwa katika dirisha dogo hili la usajili, ambapo Simba imeweza kuwatema wachezaji hao na huenda tukashuhudia siku za usoni mmojawapo wa nyota wa kigeni akaweza kuondoka katika kikosi cha Msimbazi, kwa maana hivi sasa nyota wa kigeni katika kikosi cha Simba wako 13 na ligi ya Tanzania bara inaruhusu klabu kuwa na wachezaji 12 tu wa kigeni, na Simba sasa ina wachezaji 13 wa kigeni. Huenda tukashuhudia nyota mkubwa klabu ya Simba akaweza kutemwa katika dirisha dogo la usajili ili aweze kutimiza jumla ya wachezaji 12 wa kigeni. Sasa wachezaji ambao wameweza kutemwa katika dirisha dogo hili la usajili ni kama wafuatao. Klabu ya Simba imeweza kuachana na wachezaji hao katika makubaliano ya pande zote mbili, ikiwatema wachezaji hao. Klabu ya Simba imewapunguza baadhi ya wachezaji wazawa kwenye kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili ambao haitaendelea nao wachezaji hao. Wachezaji hao ni wafuatao: Shabani Idi Chilunda, Jimson Mwanuke, Nasoro Kapama, Ahmed Feluz na Abdalla Amisi. Wachezaji hao tayari wameondoka kambini huko visiwani Zanzibar ambako timu inashiriki Mapinduzi Cup katika msimu huu wa 2024. Leo majira ya saa 2:15 Simba atakuwa mzigoni tena akicheza nusu fainali ya pili ambayo atakutana na Singida Fountain Gate katika dimba la New Amaan Complex. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako baada ya Simba kuweza kuwatema nyota hao watano wa kizawa katika dirisha dogo hili la usajili? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na Simba kuweza kuwatema wachezaji hao watano wa kizawa katika dirisha hili dogo la usajili. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.